Kwa majina naitwa Mzee Masese Kairo Masegana. Kabila langu ni Mnata. Nimezaliwa mnamo mwaka 1949. Sasa hivi na miaka 73. Mambo ni mengi nimeona katika nchi hii. Kwa mfano, uhuru umenikuta nikiwa mtu mzima. Kipindi hata mzee rais mwanzilishi Julius Kambarage, mimi nimemuona kipindi hicho bado anagombea, anatafuta uhuru. Katika maisha tuliyoanza nayo katika uhuru, tumeanzia mbali. Wacha leo watu wanasema siasa. Uhuru kwa mfano sasa hivi miaka 61 tumeanzia mbali, tumetoka mbali hadi sasa. Ukiangalia miaka ya nyuma hiyo tu wakati tunasoma shule na sasa hivi ni vitu tofauti. Sasa hivi kwa mfano mambo ya elimu, ukiangalia elimu tulikuwa tunasoma masomo mengine ambayo sasa hivi yamegeuka, yamekwenda sasa kitaalamu au nini wanasema teknolojia. Miaka 61 ya uhuru, hawa ambao ni wadogo au waliozaliwa miaka ya nyuma hapa, ya mbeleni hapa, hata kama ni viongozi wanagombea uongozi, wajaribu sana kuangalia, kukumbuka miaka ya nyuma. Mimi kuna jambo moja aliwahi kulisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akasema hivi: heshimu watu wawili, mmoja ni mwalimu, wa pili ni daktari. Hilo jambo huwa nalikumbuka mpaka leo na huwa nawaambia vijana mpaka leo, maana mwalimu amefundisha daktari, daktari anatetea maisha yako au anakuomboa maisha yako. Kwa hiyo katika miaka 61 ya uhuru hii itakapofikia tarehe 9 Desemba, watu wajaribu kuwa na kumbukumbu, kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mambo yake aliyotufanyia, na ndiye ametufikisha hapa. Na ukiangalia maisha tulipokuwa maisha ya zamani sio ya sasa hivi. Unakuta zamani tukiwa wadogo kama mwaka 58 nzige wamekuja huku mara ya mwisho kwetu, tulikuwa tunaua nzige tunawala na panzi tulikuwa tunakula. Lakini sasa hivi mambo yamegeuka, teknolojia imekuja, watu wamefanya maendeleo, na ndiyo maana uhuru wa miaka 61 huu ndio imegeuza yote hayo mambo tuliyokuwa tunafanya mengine, mila na desturi zingine. Kwa mfano kutahiri wasichana, jambo hilo lilikuwa la muhimu, msichana hawezi akaolewa bila kutahiriwa. Lakini sasa hivi jambo hilo limeliacha. Pamoja uhuru, tulipopata uhuru katika maendeleo tuliyoyafanya ni pamoja na hilo. Alafu ukiangalia mambo ya jinsia, mke na mume, kipindi hicho mwanamke alikuwa hana uhai, leo amekuja. Hata mambo ya urithi yeye alikuwa husiki. Lakini sasa mambo yaliyokuja sasa hivi, wote ni watu ambao wana haki. Kipindi hicho wanawake walikuwa hawana haki yoyote, kishaolewa basi ameolewa. Lakini sasa hivi mwanamke ukiangalia nyumbani kwa mfano, mwanamke ni sawasawa na waziri mkuu, ndiye anahusika na mambo yote. Mzee kama nyumbani wewe ni kama rais, lakini mama ni waziri mkuu ambaye anahusika na mambo yote. Kwa hiyo vitu kama hivyo, uhuru umetuletea mambo mazuri ambayo yamefanya jinsia na jinsia zote Kuthaminiana na kila mtu anamthamini mwingine. Hakuna kusema kwamba wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume. Ni pamoja na uhuru tulioupata, na kila mtu akaona uhuru kuanzia nyumbani hadi taifani, wote tukaona uhuru. Na ndio maana wanasema kwamba kila binadamu hapa, kila Mtanzania ana haki. Kwa hiyo watu katika mambo ya miaka 61 ya uhuru, mimi namshukuru nchi hii, viongozi walioongoza kuanzia Rais Kambarage Nyerere hadi sasa Mama Samia. Wa Tanzania hatuna mambo ya chokochoko huku, na kweli tuna uhuru wa haki, na kila mtu na kila Mtanzania ana haki, na ndio maana miaka 61 ya uhuru hatujawahi kufanya lolote lile ambalo linavunja amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi uhuru huu tunauthamini, na watu wauthamini, na watu waendeleze kuwa na uhuru, na Watanzania tuna uhuru. Uhuru huu tulioupata ndio tuliopata amani katika nchi yetu. Na nafikiri katika dunia nzima, hata jana nimesikia bwana mmoja ameongea Kiingereza, lakini anasema kwamba katika dunia au katika Afrika tunaongoza kwa amani. Kwa hiyo miaka 61 ya uhuru wa Tanzania tuipokee kwa uzuri na kwa amani. Hata Mama Samia amesema hela ambayo ingetoka katika kuadhimisha uhuru iende ijenge madarasa na madawati. Kwa hiyo hata huyo mama amefanya kazi nzuri, ameongea jambo zuri, na ndio maana ya uhuru. Kwa hiyo uhuru wa Tanzania huu wa miaka 61 mimi nimeupokea kwa mikono miwili, na tuendelee kuwa na uhuru wa Tanzania wote, naomba hivyo. Asante sana. Kwa mfano uhuru huu, wakati tunapata uhuru tulikuwa tunajenga huko porini, lakini baada hapo Kambarage akasema vijiji, tukaja kwenye vijiji tukakaa pamoja na watu wakafahamiana, wengi wakafahamiana. Katika uhuru huu tulioupata hatukujua umeme. Umeme tulikuwa tunaona tunaenda mjini ndio tunaona umeme, lakini sasa hivi tuna umeme ndani ya majumba. Hata mimi hapa nyumbani na umeme, naangalia televisheni, una redio na nini, eh? Alafu ukiangalia ulikuwa ukitoka Musoma, mimi nimesoma Mwisenge, kutoka sehemu moja inaitwa Sibora, unapanda gari saa 12 kutoka Musoma kwenda Sibora, saa 12 mpaka saa 1, sababu miundo ya barabara ilikuwa ni shida. Magari yenyewe yalikuwa yale ya kuweka maji kila muda. Kwa hiyo sasa hivi mabarabara, mimi lami mara ya kwanza kabisa kuiona nimeona Dar es Salaam, sijui mwaka 70 ngazi, mwaka sijui mwaka 60 na mwaka. Sasa hivi tunaona lami ipo, umeme tunao, maji tulikuwa tunachota maji kwenye visima na kwenye mito, ng'ombe wanaingia wanakunywa, sisi tunachota. Lakini sasa hivi tuna maji, tumechimbiwa visima, mabawa. Kwa hiyo uhuru huu tulioupata kwa kweli ni uhuru ambao umetusaidia katika miundombinu yote, iwe mawasiliano. Tulikuwa hatujui mambo ya simu, mambo ya mawasiliano, unaandika barua inamaliza mwezi, huwezi ukatuma kitu. Lakini sasa hivi vitu vyote vimekuwa ni katika teknolojia. Kwa mfano, ilikuwa hela mpaka uende utoe benki. Lakini sasa hivi hela mtu unatembea nayo kwenye mfuko, kwenye simu. Mtu yuko Amerika mnaongea naye hapo. Huo ni uhuru mkubwa ambao tumeupata. Haikutegemewa, haikujulikana kama jambo hilo linaweza likatokea. Kwa hiyo tunalisikia kwa mbali sana, na ilikuwa jambo la kushangaza, lakini sasa hivi ni mambo ni kwamba uhuru umeleta mambo mengi. Tumekuwa na maisha mazuri, mawasiliano, usafiri, nini, kila kitu vyote sasa hivi ni vizuri kabisa. Na kuanzia mpaka sasa huyu Mama Samia anaendeleza katika uhuru wake, uhuru tulioupata katika maendeleo anayofanya imetusaidia sana. Kwa hiyo tunaomba uhuru huu tuuthamini, kila mtu tuwe na amani. Wakumbuke tulipotoka, hao vijana wa sasa tumetoka mbali mbali mno. Ulikuwa hata babu zetu walikuwa wanaenda njaa ikija, wanaenda kununua ikizu huko au Udaga, walikuwa wanaenda kwa mguu, wanatembea, wanaweka begani. Lakini sasa hivi katika uhuru tulioupata wa Tanzania, Ukitoka Mwanza saa 12, saa 3 huko Mugumu. Kwa hiyo mawasiliano ni mazuri kwa kila kitu. Kwa hiyo uhuru huu tuuthamini, tuupende Watanzania wote.